Rais John Magufuli amesisitiza umuhimu wa Watanzania kuwa wazalendo hasa inapokuja suala la kulinda na kutetea maslahi ya taifa. Ametoa msisitizo huo Oktoba 23 baada ya kuwatunukia vyeti wajumbe waliokuwa kwenye timu ya Tanzania katika majadiliano ya kampuni ya Barrick kuhusiana na biashara zake za madini hapa nchini.
Sikuwa na cha kuwapa kwa sababu kama ni kuibiwa, tumeibiwa wote wa Tanzania. Na hawa wamefanya kwa niaba ya Watanzania, wametuwakilisha vizuri, wameonyesha uzalendo wa kweli. Na uzalendo siku zote ni sacrifice. Niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, tuendelee kuimarisha hii dhana ya uzalendo wa nchi yetu. Hawa wenzetu walioyafanya wamefanya kwa niaba yetu.
Aidha, Rais Magufuli amevitaka vyombo vya dola kuanza kuangalia kwa makini sheria ya takwimu kwa lengo la kuwawajibisha watu na taasisi zinazotoa takwimu potofu. Kauli hiyo imekuja wakati baadhi ya wanasiasa wakipinga takwimu za taarifa za serikali hasa kuhusiana na makusanyo ya ukuaji wa uchumi.
Lakini nafikiri vyombo vya dola na Profesa Kabudi, wewe ndio waziri wa sheria, muanze kuangalia watu wa namna hii ambao kwao ni kubadilisha takwimu. Ninafikiri kama sikumbuki, kuna sheria ya takwimu ya mwaka 2015 na kuna kifungu kinasema mtu anayebadilisha takwimu za serikali anaweza akafungwa miaka 2 jela. Kwa nini hatuvitumii hivi? Unakuta mtu anazungumza makusanyo yameshuka, wakati anajua kabisa si kweli. Watu wa namna hii wangekuwa wanapelekwa mahakamani wakajustify.